Nafanya kazi kama watchman. Nikuwa kwa geti nikaona iko mtu ana bunduki hapo, nikamuona tajiri. Akaniambia hata wewe kuja lala hapa chini. Nilikuwa nashikilia simu yangu hivi kwa mkono. Hata wewe lala hapa, maana yule mtu alikuwa wa mchana, alikuwa analalishwa hapo. Sasa tukalala wote wawili. Sasa kufika hapo akaniambia tupa hiyo simu. Sasa saa ile natupa simu anaitwa na wale wanasimamia yule tajiri. Wakamwambia piga huyu mtu risasi, anatusumbua. Akamfiatulia risasi mbili, pwa pwa. Polisi sasa wakaja, nikawaeleza vile kitendo kilitendeka na vile mambo ilikuwa na vile nilitupa simu kama hivi. Sasa namwambia wanaandika tu. Sasa pale kumaliza simu mimi sikupiga ripoti kama simu yangu, maana niliandikiza pale kwa polisi. Sikupiga kama simu yangu nimepata, maana simu yangu kama ni yangu na nimepata, siwezi kuandikisha. Simu yangu ikapatikana na kijana wangu mwingine anaitwa Joshua, yule alifariki. Maana mimi wakati nilitoka huku nikamwambia hii simu iko na mkosi, maana mimi nilipata huku, wewe chukua. Nikachukua nikapata, nikanunua simu nyingine. Kijana akazidi kutumia simu tu. Kama miezi 8 hivi, si ndio kijana akakamatwa na simu. Kukamatwa na simu, nilikuwa Kiambu town. Sasa mimi nikapigiwa simu nikaambiwa Joshua tayari amekamatwa na polisi ya Gigiri huku. Si ndio mimi nikaondoka sasa, nikatoka Kiambu nikaenda mpaka polisi. Kwenda polisi nikawaelezea vile mambo ilivyo, wakaniambia huyu kijana yako tunamshika na simu na hii simu inafanya inafanya inafanya. Nikamwambia simu hii ni yangu, mimi ndio nilimpa wewe. Yeah. Sasa maneno ikawa wakasema bana, tutafungia nyinyi wawili. Kamwambia sawa tu. Sasa kesi ikaendelea tu. Polisi walitoa ushahidi wakasema ati mimi najua. Lakini wengine wakasema hata sisi hatujui hii maneno. IJM mimi tukazungumza na hawa, wakasema IJM tutakuja kesho. Si ndio wakaja jela. Sasa kuja jela, si ndio sasa tukazungumza, tukakaa hapa tukazungumza, wakaniambia tutakusaidia. Sasa tukaingiana hapo kwa hapa kwa hapa sasa na IJM. IJM walinisaidia bali kubwa sana. Singeweza kutoka kwa simu ile nilikuwa nawekwa na hawa polisi, isipokuwa IJM walikuja wakanisaidia.
Ask him how he feels.
Nasikia mzuri sana. Sana. Roho inakuwa mzuri.